Kituo cha Ramogi FM kimeandaa hafla ya kwanza ya maadhimisho ya mila na tamaduni za jamii ya Waluo almaarufu kama Rech Festival Season 1 katika eneo la Seka Beach kwenye kaunti ya Homabay.
Naam, kwa sasa tamasha hilo ambalo limewapa wananchi fursa ya kutangamana na watangazaji wa stesheni hiyo ya redio linaendelea katika eneo la Pap Onditi kabla ya kuelekea Seka Beach. Charles Odhiambo anahudhuria, tuungane moja kwa moja aweze kutupa uhondo maeneo hayo.
Na Charles Odhiambo, kama unatupata, Rech Festival inasemaje pale katika kaunti hiyo ya Homabay?
Hello, nawapata ingawa sio kwa hali iliyo nzuri sana Rashid na Hassan hapo studio. Ni kwamba tuko hapa katika ufuo wa Ziwa Victoria, mahali panapoitwa Seka Beach. Ni tamasha zilizoandaliwa na kituo cha Ramogi FM, mojawapo ya idhaa za utangazaji Royal Media Services. Ikiwa tamasha hizi ni mbali na kuwaburudisha watazamaji na wasikizaji wa Ramogi. Unajua Ramogi ni kituo cha kwanza ambacho mbali na kusikizwa hewani kupitia redio, pia unaweza kuitizama moja kwa moja kupitia Viusasa. Hivi basi tamasha hizi ni mbali na kuwatumbuiza, pia kuwajumuisha pamoja katika kuwapa mafunzo ya jamii mbalimbali. Tuko hapa na wafadhili mbalimbali ambao wameweza kufanikisha sherehe hizi za leo. Lakini kwanza kabla nikueleze mengi, ningependa tu kuongelesha mojawapo wakazi wa eneo hili aweze kutuelezea maoni yao kuhusu tamasha hizi. Tafadhali tuelezee jina lako, unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Eric Onyango Alala, mimi ni mkazi wa hapa Seka. Sisi ni wavuvi, sisi ni wakulima, sisi ni wafanyabiashara tofauti tofauti kwa hii eneo la Seka.
Na pengine utuelezee tu kidogo, tamasha hizi zilianza wakati wa asubuhi mpaka sasa, ni yapi mageni ambayo mmeweza kukutana nayo
Tumekutana na watu wa Cusco, tumekutana na watu wa Indomie, tumekutana na watu wa Mawego Technical Training Institute na bado tunasubiri boat riding itaendelea muda mfupi ujao.
na ni nini haswa ambayo mmepata kunufaika nayo baada ya kukutana na baadhi ya hawa wafadhili?
Tumekuwa na masomo tofauti tofauti kwa sababu kuanzia saa hii watoto wetu sasa wanapata nafasi kwenda kwa training institute tofauti tofauti. Wenye wamekuja hapa wametueleza vile watoto wetu wanaweza enda kupata masomo tofauti tofauti.
Na maoni yako kuhusu kituo cha Ramogi FM?
Tumewashukuru, wazidi kuendelea na mpango kama huu, hata wanaweza kurudi tena hii mahali ya Seka.
Unataka warudi hapa hapa Seka?
Tunaweza waambia warudi kwa sababu hapa kuna beaches tofauti tofauti. Tuko na Rambira Beach iko upande hii na tuko na Kutino Beach iko upande hii ingine. Sasa
Na kwa kawaida utuelezee tu maisha ya mvuvi huwa ni vipi? Manake kuna mambo mengi sana ambayo yamesemwa, mara wavuvi wanapata pesa haraka, wanaitumia haraka, wavuvi wanajumuika sana na mambo ya usherati. Ukweli wa mambo haya ni yapi?
ni ukweli. Unajua watu wetu wakienda kuvua wanapata samaki, na wakishapata samaki na wanakuja kuuza, na wakishauza kuna wamama warembo, kuna wasichana warembo. Sasa inaweza wafanya wafuja hiyo pesa. Na sasa tunaomba watu wa Ramogi wazidi kuelimisha watoto wetu, watu wetu wakipata fedha kutoka kwa uvuvi wanaweza tumia vizuri ili wasaidie familia yao.
Asante sana, nashukuru sana. Umesikia mwenyewe Hassan pamoja na Rashid hapo studio kwamba kwa kweli maisha ya uvuvi ni maisha ambayo mtu anapata pesa kwa njia ya haraka sana, na iwapo hautapata mafunzo ya jinsi unavyoweza kuhifadhi ama kutumia vizuri hela hizo, basi inakuwa ni rahisi sana kuvitumia vibaya. Hivyo basi wanaweza kuwa hawana maendeleo yote katika maisha yao. Kutoka hapa Seka Beach, mimi ni Charles Odhiambo kwa niaba ya Citizen TV. Bado tamasha hizi zinaendelea, kuna wanamuziki wanaotumbuiza watu, kuna wananchi wanapata kufundishwa na wafadhili mbalimbali na hali kadhalika. Kuna wale ambao pia wanashiriki katika michezo kadha wa kadha kama vile mapishano ama mashindano ya kupika samaki, mashindano ya kula samaki mzima na uweze kutema mifupa bila kunyongwa na mifupa hayo. Na pia baadaye mwendo wa saa 8:30 alasiri tutakuwa na mashindano ya vyombo hivi, wengine wanaviita mashua, lakini nina hakika Rashid hapo studio utaniambia haya sio mashua. Sisi hapa tunayaita vyombo ama boats. Tutakuwa na mashindano aina mbili ya kina dada na pia ya wanaume, ili tu kuweza kuwafahamisha na kuwaelimisha kuhusu kutahadhari wanapoenda uvuvi katika Ziwa Victoria. Kutoka hapa Seka Beach nilivyosema, mimi ni Charles Odhiambo na asante sana hadi studio.